Asante mwenyekiti wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bukwa, mimi ndio mstaafu wa kata ya Kaloleni. Ndugu zangu, kuna sababu nyingi ambazo sasa watu tuliokuwa jikoni Chadema tunaijua, tuliokuwa tunajiunga na siasa tulijua kwamba labda mambo haya watu huwa wananunuliwa. Kwanza nikutake radhi Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Sikanyika, nimewahi kutamkia maneno maovu kwamba umenunuliwa. Sasa nimeshuhudia kwamba kumbe hakuna ununuzi, ni hali ya mtu kufuatana na chama tulipofika. Chadema ni embe lililooza kwa sasa haliliki. Ndugu zangu, mimi kama diwani kata ya Kaloleni, kisima kile kipo pale kilichimbwa na Mheshimiwa Silinde ukiwa kama mradi wa chama, lakini huduma kwa wananchi. Ilikuwa ni kata moja kipindi hicho. Mimi baada ya kuingia madarakani na kata zimegawanyika, nikaita uongozi wa wilaya na jimbo kwamba ndugu zangu, kwenye kata zetu kuna ofisi za mitaa za chama, kuna ofisi ya kata ya chama. Kama diwani nimefanya juhudi kwa miezi kadhaa, nimelipia hizi ofisi, lakini zinakuja tutadaiwa.
Ukichoka utanitonya basi.
Naomba sasa tujue mapato haya, asilimia chache tubaki nao kama kata. Nikamfuata mwenyekiti wa Migombani mpenda vyeo, nikamwambia bwana mdogo, kama diwani sasa kisima hiki nataka tujue mapato na matumizi na kata yetu inanufaika vipi. Ndugu yangu, nilichokoza hapo nyuki. Akasema kisima hiki hakiingiliani na mambo ya chama. Nikasema kama kiingiliani mambo ya chama, kilichimbwa kwa dhumuni lipi? Na hizi hela wakati najua zinaingia kisima cha Kaloleni na kisima cha pale Tunduma, hela zinaingia kwenye akaunti yake. Muuzaji wa maji amenionyesha live mpaka karatasi aliyolipia benki, anasema hela hizi nimetoka kuingiza kwenye akaunti ya Hosia. Mimi nikawaambia uongozi wa kata, wakasema bwana, hapa nataka asilimia chache zibaki kwenye kata. Akakataa. Baada ya muda mfupi kile kisima pampu ikaharibika. Mimi nikamwambia mbunge, mbunge akamwambia diwani, tengeneza kisima. Nikamwambia kwa maslahi yapi? Tutanufaika kama kata? Baadaye akamwambia tutaangalia itakavyokuwa mbeleni. Mimi nikamwambia kuna mzabuni ametokea anataka ahudumie kisima, mambo ya pampu tusahau kama kata, lakini tupate asilimia naye anufaike kidogo na wilaya ipate pasenti kidogo. Wakasema haiwezekani. Mbunge akanunua pampu. Nikaletewa barua ya kutaka kuchangia shilingi 100,000. Nikaoji 100,000 nikichanga kata yangu manufaa yake ni yapi? Wakaandika barua ya kujieleza niende jimboni, nikajieleza ndani ya siku mbili kikatiba, akatoa na vifungu vya uongo pale. Mimi nikaenda nikasema hakuna sheria au katiba yetu haisemi ujieleze ndani ya siku mbili, zaidi ni siku 14 tunatakiwa ujieleze. Katiba ya Chadema inasema. Kweli ile kesi wakaifuta kinamna, wote nyang'anya kadi. Nikamwambia bwana, mimi kunyang'anya kadi sio tija kwangu, na kama mnanitishia kunyang'anya kadi mimi si hofu. Lakini kafika muda ikapita, mwenge ukaja mwezi wa 4 mwaka jana. Mimi kama diwani napita pale, ujenzi unaendelea kwenye kata yangu. Chama hakitaki mwenge, inasema mwenge kwetu ni mwiko. Mimi nikasema kama diwani kwa nasimamia, lazima nipite eneo hili na nishuhudie na naongea na waandishi wa habari. Kwa nilikuwa ni diwani pekee ambaye nilipita eneo hilo. Ikawa ni kesi, tutanyang'anya kadi na kadi yako 2020, fomu yako tunaitoa. Nikakuta haya, bora mtu jiami mapema kuliko kufukuzwa kwa aibu. Mimi baada ya hapo nikatafakari. Lakini kaja kauli, sikunga mkono kauli ya kutoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Ni mambo mengi ndugu zangu. Wakasema sisi tumepanga watu wachache. Anaongea sitani, sio siasa. Tunataka tukatoa ushirikiano. Tukasema yametoka wapi hayo? Akasema mbunge amesema. Bwana mwenyekiti wa halmashauri, swala hili ni serikali. Tujadiliane, tutafute ufafanuzi mpya, lakini sio wa kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Akasema sienda kuunga hoja hili. Wakachukua na gari kwa hela zao. Wakati hiyo ni kanuni ya halmashauri tangaze mkutano wa baraza. Wakachukua gari yao kwa hela yao, wananchi muhudhurie pale, wakatoa hela zao mifukoni kinyume na taratibu za halmashauri. Wakatangaza watu wakahudhuria. Asiyeunga mkono kauli hiyo Ni msaliti, ni CCM, afu wewe utakwambia ni msaliti. Nikasema ndugu zangu, kweli pale tukaunga hoja, lakini mioyo yetu ikawa naumia. Hoja hiyo ndio iliyotusababishia mpaka tulipofika wananchi wa Tunduma tumeshindwa kuwatumikia. Mkuu wa wilaya akasema sawa, kama mmeondoa ushirikiano na mimi nimekubali, ondokeni. Ngoma ikaanza. Madiwani ni shida tupu. Tunashukuru ambao tulikuwa na kazi zetu hapo awali, tunaendelea kushiba, hatuna njaa sisi, lakini wapo madiwani wanapata shida. Baada ya hapo nikasema umeona madhara haya, hilo kundi chache, lakini akiwemo wanachadema, mimi niwaambie tu, mko hapa, chama hiki ni kizuri, mnakipenda, ila akijafika pale tulipokuwa tunatarajia. Kwa sasa hivi Chadema imekwisha kuoza. Nyie hamjui siri za ndani, lakini viongozi wanajua. Chadema unapoingia, kitu cha kwanza lazima waapishwe kubisha na kuikataa serikali. Ndio kanuni ya kwanza hiyo. Ubishe, uikatae serikali hata kwa mazuri. Ukijaribu kumuunga mkono mheshimiwa rais wetu, Rais Pombe Magufuli, kusema jamani, toka elimu ya msingi mpaka kidato cha nne watoto wetu nani anayesoma? Chadema anasoma bure watoto wao shule za serikali. Wanasema hakuna kuunga mkono, ni kukomaa mwanzo mwisho, ni kubisha. Mimi nikasema jamani, lakini diwani wa maporomoko najua atakuja hapa, ni watupu hao, mtakusanyika hiyo, lakini mawazo yao hakuna kwa kupeleka. Kwa hiyo lazima niseme ukweli, kwa sababu tuna kila kitu kimekamilika, idara zote ziko hapa. Hata tukileta shida zenu tunazipeleka kwa wataalamu wako hapa wamejaa. Lakini Chadema kwa sasa wanapita kuzunguka, kutengua na kutukana matusi. Tumeona klipu zao kwenye hapo Mpemba, wametukana sana. Kwa hiyo kitu cha pili kwao, wewe usihusiane na kuongea na wana CCM. Ndugu zangu, tunazikana sisi, lakini usipokaa na wana CCM utakaa na nani? Kwa hiyo nataka tuongee na wao. Juzi Mheshimiwa Kivava wakati wanaomba wako kwenye maombi kwenye baa hapo si wapi, wameinua mikono yao pale, wanasema tutakuwa waaminifu. Si kwa nani uaminifu huo? Atakayehama wananchi wamshughulikie. Mimi nataka niwaase wananchi wa Tunduma, damu hiyo isije ikawarudia, iwarudie wao wenyewe, kwa sababu kama wanataka eti mmoja kisaliti kiondoka kuanzia sasa, wanaenda kuchoma nyumba yake, wanawapakazia wananchi, nyie mnawe hapo, waje wachome viongozi wa wilaya na wa jimbo, ndio wakachome nyumba hizo, sababu jeshi la polisi lipo litawashughulikia. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, mimi nikaona mwenyewe kama kazi zote tunalia CCM, maendeleo tunayofanya tunafanya serikali ya Magufuli, pesa zinazoingia kwenye halmashauri anaidhinisha ni mkuu wa wilaya, ndio zitoke ziingie, lakini leo tunamkataa. Ni upumbavu wa aina ya juu sana huu. Mimi sitaki hata kuendelea, kwa sababu kama ni hivi, acha tuingie ulingoni, ngome itaeleweka baadaye. Asante.
Makofi kwake, makofi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.